Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunayachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda na ileta chini ya dakika 10. Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais katika taifa letu la Kenya aliweza kunyimwa heshima yake siku ya leo, jambo ambalo limeweza kusababisha maswali kuulizwa mengi ambayo hayana majibu. Ni kipi hiki ambacho amefanyiwa? Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Barikiwa. Naomba tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi a like. Kuna alama hapa chini ya kidole, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, usiponyeze. Nasema asante kwa kuzidi kutupiga jeki. Lakini ikiwa kwa kitufe hapa chini umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, na kuomba tu kiheshima ukaweze kubonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda yoyote ile mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Asanteni sana, sambaza hii kanda ukimaliza kutazama kwa grupu zingine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa karibu ili nikueleze vile mambo yalivyokuwa. Siku ya leo ilikuwa siku ya Alhamisi mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais wa rais wa sasa katika mrengo wa Kenya Kwanza William Ruto. Sasa profesa aliweza kusafiri kule Kisii, to be specific katika eneo bunge wakilishi la Kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa ambaye ni Silvanus Osoro, Mugirango Kusini katika kaunti ya Kisii, kwa sababu kulikuwa na shughuli ya kuwezesha wafanyabiashara wadogo, yani in English tunasema ni kuempower small scale traders. Sasa ni mradi ambao uliweza kuanzishwa na serikali ya Kenya Kwanza. Mumeona akitembea katika maeneo mbalimbali humo nchini ili kutoa ufadhili kwa wafanyabiashara kuwawezesha kuendelea na biashara, kuhakikisha kwamba biashara zao zimeweza kunoga zaidi. Lakini sasa alipofika kule Kisii aliweza kunyimwa heshima yake kwa sababu yeye ni deputy party leader wa chama cha UDA. Sasa wana UDA wangefika katika shughuli ile ambayo alikuwa nayo katika eneo lile la South Mugirango Kisii. Lakini katika kaunti ya Kisii tunajua kuko na maeneo mbalimbali, tuko na 45 wards, yani wawakilishi wodi 45 ambao wamechaguliwa. Lakini katika wawakilishi wodi hawa tuko na wa ODM, tuko na wa UDA na vyama vingine vya kisiasa. Lakini hakuna mwakilishi wodi hata mmoja ambaye amechaguliwa katika wodi 45 aliweza kufika katika hafla ya Profesa Kithure Kindiki ambayo iliweza kufanyika katika eneo bunge wakilishi la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii. Now, hawakufika wote wale ambao wamechaguliwa wawe wa UDA ama ODM, ila tu tuliona watatu wale ambao waliteuliwa nominated, ambao ni wana UDA watatu peke yake, lakini wale ambao wamechaguliwa hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuonekana. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why all Kisii County elected members of County Assembly boycotted to attend Professor Kindiki's function and South Mugirango. Kwa nini hawakuonekana? Point number 1. Broad-based government has no powers politically. Serikali hii ya broad-based government haina nguvu za kisiasa. Kwa sababu gani? One, eneo la Kisii limekuwa ngome kwa muda mrefu ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Na tuliweza kuona Raila Odinga akiingia katika serikali wakaunda broad-based government. Wakati Raila Odinga alienda kule, hakuenda na eneo la Kisii. Kumaanisha hawapo katika broad-based government kwa sababu kuna wawakilishi wodi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kisii kwanza ndio wengi kuliko vyama vingine. Hakuna mmoja aliweza kuhudhuria mkutano wa Profesa Kithure Kindiki, kumaanisha broad-based government haina nguvu Kisii, kwa sababu ingekuwa na nguvu wa kufuata Raila Odinga wangekuwa katika hafla ile. Kwa hivyo Raila Odinga amezama, alienda katika serikali, akaenda peke yake, hakuenda na ngome yake ambayo ni Kisii. Point number 2, mbona hawakuhudhuria ibada ama sherehe ile ya Profesa Kindiki? Point number 2, vile inaonekana Kisii will never support the re-election of the current regime in the next general elections 2027. Kisii imejiondoa, hawaendi kuunga mkono serikali iliyopo mamlakani kwa kuipigia kura katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 kwa sababu wako na candidate wao ambaye sio mwingine ila tu Dr. Fred Matiang'i aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati Matiang'i alirejea humu nchini kutoka taifa lile la Marekani, aliweza kupokelewa na umati wa watu katika eneo la Kisii. Wakati huo ishara tosha kwamba Kisii imehama kisiasa kuelekea kwa mtoto wao ambaye ni Dr. Fred Matiang'i na sio kwa Raila ama William Ruto. Hii ni ishara tosha kwamba Matiang'i amefagilia eneo la Kisii. Ndio maana hawakuenda kule, kwa sababu wawakilishi wodi ndio wako kule mashinani, ikilinganishwa na wabunge, ikilinganishwa na magavana, ikilinganishwa na maseneta, ikilinganishwa na wawakilishi wa kina mama na wengine. Ila tu MCA ako na watu wengi ikilinganishwa na viongozi wengine. Sasa mashinani imetuma signal kwamba hawapo nyuma ya serikali iliyopo. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Sambaza hii kanda kwa umoja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Buguru wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being Lives and have a last meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.